Na siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Mama, vipi? Mbona kama hauko sawa?
Mambo mengi tu. Hali hapa nyumbani haiko sawa.
Kuna ishu gani tena mama?
Arake amekasirika sana. Ameona mimi na wewe tunashirikiana kumkandamiza yeye.
Kisa nini hasa mama?
Shida ni wewe ulivyonielezea kuhusu habari za mizimu kwamba RK na Sasha wasishirikiane katika tendo la ndoa, kwamba wakifanya hivyo wataleta matatizo, shida katika familia. Mizimu haitaki hivyo.
Sasa hili mama ndilo ambalo linamfanya Arake akasirike.
Ndiyo anasema yeye haamini hivyo vitu. Kwanza yeye ni mtoto wa kidigitali.
Mimi sitaki kurudia tena. Mimi mume wangu ni mkubwa sana. Ninapotoa tahadhari kuhusu jambo lolote baya kwenye familia yangu, huwa namaanisha. Na kama Arake hataki naamini kuhusu mizimu, basi simlazimishe.
Sasa namwachaje wakati naona kabisa kwamba familia inaenda kudumbukia katika shimo?
Nimetoa taarifa. Wakati baba anafariki, Arake alikuwa mdogo sana. Kama hataki kuamini mambo ya mizimu na nyinyi hamtaki kuamini, basi. Lakini mimi ndio nilochaguliwa na baba kupelekwa kwenye mizimu. Kwa hiyo sitaki kumlazimisha kila mtu.
Ah, kondo narudi uongo. Unatoka wapi?
Huo ujasiri wa kuniuliza nimetoka wapi umeupata wapi? Mimi ndo napaswa kukuuliza wewe umetoka wapi. Kwa hiyo mimi unatakiwa wewe uwe unanipa taarifa mimi zote. Unapotoka hapa na unavyorudi, lazima uniambie umetoka wapi, kila kitu.
Ah, kwa sababu ni kwako uongo.
Sikiza Dolini, mi najielewa, mi sio za mwamwa, mi sio fala, mi sio kolo, kila kitu nakifahamu.
Kitu gani hicho?
Mimi najua kama wewe unajua kila kitu, kwa hiyo usijifanye mnazo.
Wewe umekuja kwenye maisha yangu sio kunichanganya. Na kama umeshaanza kuvuta bangi zako, niambie. Maana unaona unataka kunipanda kichwani.
Sio kwamba mimi nilikuwa namtaka yule mwanamke, ila yeye ndio anang'ang'ania. Hata ukiangalia pale, sinaona jinsi alivyokuwa analazimisha. Mimi muuni, hata ukiangalia jinsi alivyokuwa ananipiga kisi, mimi sikuwa na mpango naye, Pendo alikuwa analazimisha tu.
Sasa sawa, sasa na wewe umekubali vipi?
Mimi sikutarajia kama atanipiga kisi, ila alinivuta tu kwa ghafla.
Kwa hiyo mimi wanaume kibao wananitongoza nalinga kwa sababu yako, kumbe wewe unatumika. Sikiliza nikwambie Timba, mimi siwezi kushare mapenzi na niking'ang'ana na mwanaume mmoja ndio huyo huyo. Kama umezoea kushare, sio mimi.
Hata mimi sipendi kushare, ila yule tu anataka ushare na yeye, lakini mimi sipo tayari. Lakini kinachotakiwa wewe upambane na yeye, ila mimi niko nyuma yako.
Kiukweli Duma na RK wanakipasha moto sana kichwa changu.
Kuna nini wifi?
Yaani nikwambie wewe Phil, yaani humu ndani ya nyumba amani hakuna. Silali, sina furaha. Kila kukicha ni Sasha, Sasha, Sasha. Duma anakuambia anampenda Sasha. Sasha anakuambia anampenda RK. RK anasema anampenda Sasha. Yaani ni migongano tu. Yaani huyu mtoto Sasha amekuwa kama mdudu ndani ya familia yangu. Kaivuruga kabisa, hakuna amani. Nakwambia wifi, laiti kama ningekuwa na uwezo, yaani ndani ya nafsi yangu moyo wangu unavyotaka, ningewachukua watoto wangu, ningewahamisha, nikawapeleka mbali. Sasha singewaona.
Wifi, hebu tulia, usiwe na presha. Wale bado ni watoto wadogo, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi kuna kazi hapa naifanya, ndiyo inayonifanya niwe busy, lakini kila kitu kinachoendelea hapo nyumbani ninakijua wifi. Kwa hiyo kuwa na amani, kila kitu kitakuwa sawa.
We kila siku unaniambia tu kwamba niwe na amani, niwe na amani. Hiyo amani nitaipata lini? Ukija hapa nyumbani husemi. Kilichotakiwa sasa wewe uje ukae angalau hata mwezi mmoja, uongee nao, washauri, unisaidie wifi. Mimi nimechoka, nimechoka kwa kweli. Kwa nini mniachie ulezi?
Naelewa wifi, huo ndo ukubwa. Pambana. Hata mimi Mungu akijalia nikija kupata watoto, nitaplay part yangu, na hiyo ni part yako. Usiombe msaada sana wifi, sisi tunakusapoti tu. Yaani kama mzazi unatakiwa kuwatengeneza vile wewe unavyoweza.
Sawa wifi, nimekuelewa.
Basi mwanangu, mimi nimemchana yule dogo wa kudevela.
Kwa nini?
Si nimemwambia tu kwamba waone wamepita na demu wake. Sio jua mwanangu, nakuaminia kazi zako. Nawaambia wewe unaletewa mchana, waone wanakula mchana, alafu wewe unaletewa usiku. Kama hii ndio.
Kwa nini sio mambo mengi?
Babu, sasa hilo swali la kuuliza mwanangu, au hujui dogo alipotuletea dharau? Sasa alikuwa anatuita sisi mashangingi kwa ajili ya yule demu.
Mimi nakumbuka. Kama sijataka dharau.
Sasa kwa nini nisimpe maneno ya shombo?
Hii dawa unaonaje? Inamtosha au tuongeze?
Oa, hii dozi hainitoshi mwanangu. Kama vipi iendelee tu. Yaani aishi mpaka aishe.
Sasa kule nilikuwa nakwambia kumfunda kwenyewe ndio huku sasa.
Yaani kaka, yaani wewe jela ulienda kwa hasara, umeenda kwa faida. Yaani kozi ya kufunda jela ulipewa vizuri. Kwa maana kwamba walikufunda vizuri. Na ndio maana mpaka sasa hivi huku mtaani unasumbua kwa ajili ya kuwafunda watu kama wale. Oya, umefanya poa sana mwanangu.
Si unaona umeanza tabia zako?
Mzee, hapo nilichokosea kipi? Si ulienda jela, wamekufundisha kufunda, umekuja mtaani unawafunda watu. Shida iko wapi sasa?
Oya Mtima, unazingua. Au nawe unataka nikufunde?
Basi babu, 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 basi.
Nitakuletea pigo zako ba. Sawa.
Oya basi mzee wangu.
Tunakwambia, yani sio kwamba tunafahamiana nini ukanichukua kwamba leo unaniweza. Oya, mimi sio type yako babu. Sawa?
Hey. Basi mwanangu, basi. Basi.
Mshamba nini?
Yep.
Chukua time huko.
Amaini. Haina noma.
Sikufurahishwa kabisa na tabia zako ofisini. Unajua nimemuondoa Nono kwa sababu yako. Nikajua utakuwa mchapakazi mzuri. Lakini unanifanya nimkumbuke Nono, nione Nono ni bora kuliko wewe.
Usiseme hivyo bosi.
Mienendo yako sijaridhika nayo kabisa. Unajua ni vile ambavyo mimi nimepangilia na vile ambavyo mimi nataka kuishape kampuni yangu. Naona kabisa unanitoa nje ya reli.
Amna bosi, sio hivyo. I'm sorry. Naomba nisamehe sana.
Hii nakupa ni last warning. Kuwa makini sana. Kumbuka huko mtaani kuna watu wengi sana wamesoma walichosomea na kazi hawana. So nikitangaza nahitaji mfanyakazi mmoja, watakuja 700. So be careful.
Sawa bosi, nimekuelewa. Ila bosi, nina zawadi nitakupa very soon.
Unasema?
Nina zawadi yako nitakupa hivi karibuni.
Zawadi gani hiyo?
Usiwe na pressure. Utaijua siku ikifika.
Okay. Sawa. Naisubiria hiyo zawadi.
Vipi, mbona unalia?
Wewe acha tu.
Niache tu nini sasa? Mbona umetoka kuongea na mama afu unarudi unalia?
Yaani Duma amemwambia mama kwamba kwenye ukoo yetu kuna mizimu inakataa, yani ndugu kushare mapenzi. Maana yake ni kwamba Mimi na wewe hatutakiwi kufanya mapenzi. Nasema kama tunaweza kufanya hivyo, maana yake tutapata mkosi mkubwa sana na tutakuwa maskini wa kutupwa. Kwa hiyo mimi na wewe hatutakiwi kukutana kimwili. Unaona ni jambo dogo hilo?
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time